Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na kakaangu kipenzi bwana Dudubaya. Ni kitambo kidogo hajapata nafasi ya kuzungumza. Leo ndo nimepata nafasi ya kuzungumza naye hapa. Nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na swala zima la industry yetu jinsi inavyoenda. Pengine hiki kinachotokea sasa hivi kati ya wasanii na wasanii ni moja kati ya vitu ambavyo huko nyuma vilishawahi kutokea enzi zao. Kwa niko naye hapa, yeye ana mtazamo wake kwenye hiki kinachoendelea. Pia atasema nini hasa anachokiona kwenye haya ya sasa hivi. Brother, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi, uko poa?
Niko poa, karibu Mambas 24. Mbona koa vipi?
Niambie ndugu yangu.
Sogea.
Nimekula vinaniliu vitu vya kunifanya niwe na kifua.
Mbona muogopa kakako?
Niambie harakati zinasema.
Mzuka mwingi sana. Mimi ni mamba asiyeng'ata watu wema.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka mara mwisho ulifanya interview na Mbengo, kukaa kuna ile tabia ukawa unasema unakaribia kufanyia operation kubwa na nini. Imefikia wapi mpaka sasa?
Ya operation kubwa bado. Ya kuna mipango kwa sababu operation sio kitu cha kukimbilia tu. Unaweza ukafanya operation na ukalala chini kabisa.
Oh yeah.
Ndio maana ninapozungumza swala la operation au kwa Kiswahili upasuaji, ni jambo la kufa kupona, lazima watu waweke sahihi, lazima uweke sahihi. Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka.
Yeah.
Kwa hiyo niko kwenye hiyo mikakati, niko kwenye hiyo mipango, ushanielewa, hii za kwenda India au hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima, ni jambo la kwenda nalo taratibu na uwe na uhakika wa kitu. Kwa hiyo napata ushauri mwingi kutoka kwa madaktari bingwa tofauti tofauti, na hasa ambao wanahusika na jambo hilo. Sio tu kila daktari anahusika na upasuaji. Kwa hiyo nimekuwa na kundi kubwa la madaktari kutoka hospitali kubwa tofauti tofauti ikiwepo Moi, Muhimbili na wengine kutoka India ambao ni muunganisho uwaga tuna chati na kuzungumzia na kuwatumia MRI, yani picha ile ya uti wa mgongo ilivyo, na kila mtu, wengine kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tuko kwenye mjadala na wengine wanataka wanakuuliza maswali inabidi uwajibu, alafu ndo baada ya hapo ndo tunaenda kwenye tukio lenyewe, kwa sababu tusije unafanya operation likatokea la kutokea ukawa hutembei kabisa, uweze hata kuongea kama hivi, alafu unaanza kulaumu madaktari kumbe ulikurupuka. Na madaktari ni binadamu, kuna kubahatisha, kuna jambo la kubahatisha na kuna jambo wanapatia. Kwa hiyo sitaki kuja kuingia kwenye maisha ya kulaumu madaktari.
Ni kweli.
Yeah.
Sawa. Tuanzie hapa. Majuzi na juzi na jana kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na hili sakata la Diamond pamoja na Mbosso, tukimchanganya na Baba Levo katikati kama mtu wakati ambaye alipigisha shoti. Tuzungumzie kwenye mtazamo wako kabla hatujachambua kile ambacho kimezungumzwa ndani. Mtazamo wako ni upi kwenye hiki kinachoendelea kati ya baba na mtoto wake na chawa?
Ni utoto na ni ujinga mkubwa sana kama mzazi ukashirikiana na mpambe wa nyumba ya jirani kumshambulia mtoto wako kwamba mafanikio ulionayo bila ada yangu au elimu ulionayo bila ada yangu, basi usingefikia hatua ya kupata hicho cheo, usingepata hiyo kazi bila mimi.
Okay.
Wakati huyo mtoto wako unapozaa mtoto kwanza, watu wengi hasa ngozi nyeusi, unajua jitu jeusi ni jitu la mwisho siku zote duniani, ni jitu la mwisho duniani. Na ndio maana wazazi wengi sana weusi, hata mtoto akikosea unakimbilia kumlaani, kutompa baraka kisa kakosea, which is bad, ni kitu kibaya sana.
Okay.
Na ndio maana sisi tunakuwa na maokoo ambao hayana mafanikio, makoo ya shida, mpaka ukalale kwenye makaburi
Ya wazee pia hawajui, hujawahi kuwaona kabisa.
ya wazee hata uwajui kuwaona eti ufanikiwe, nenda kwenye makaburi. Yani unaweza ukaenda sijui Bariadi, eti unaambiwa kulikuwa na mbuyu zamani, sijui ndo babu yako alikuwa anakaa, sijui bibi yako, kaburi alionekana.
Alikuwa anakaaga hapo, nenda kaombe.
Sasa nisipoenda mimi sifanikiwi, lakini mimi kutojua babu yangu na bibi yangu walizaliwa wapi, waliishi wapi, walizikwa wapi, ni kosa langu mimi au ni la wazazi wangu?
Kosa la wazazi
Sasa hiyo laana
kuingia kwako, laana inakutafuna mpaka wewe.
inatafuta mimi, inatafuta mimi. Kwa hiyo jitu jeusi Kuna watu waliopoteza hizo kumbukumbu, sasa naletewa lawama. Mimi in my life siwezi mtoto wangu anikosee hata kiasi gani nikamwekea kinyongo asifanikiwe.
Okay.
Tofauti na wengine, huna radhi yangu, huna nini, tunakosea sana. Ni kumtesa mtu uliyemzaa, kwa sababu hakuna mtoto aliyeomba azaliwe.
Ni kweli. Yeah, amezaliwa kwa mapenzi yako.
Wewe Line, si hauna mtoto?
Yes, yes.
Siku ukipata matamanio kwamba nahitaji mtoto, kamwambia mwenzako tunataka mtoto, huyo mtoto aliwaomba. Na wakati yes, na wakati mtoto mmemleta duniani, wajibu wenu ni nini?
Ni wewe ndio umeamua kumleta. Ni kumlea na kumhudumia kwenye kila kitu.
Kumlea, kumtibia kwa kila kitu. Sasa itakujaje baadaye ana maisha yake kule bila mimi, bila mimi, wakati wao huo ni wajibu wako.
Wewe ndio umemleta duniani.
Wewe ndio umemleta duniani. Ndio maana wazungu wanawaambiaga wazazi wao, nilikuomba unizae.
Nikuomba umemzaa mwenyewe.
Umenizaa mwenyewe, timiza wajibu wako. Kunisomesha, nahitaji elimu bora.
Sawa sawa.
Nikiumwa unitibie, nahitaji mavazi, nahitaji chakula, ulinizaa. Sababu unataka hiyo ni starehe kuwa na mtoto sebleni. Na wewe uonekane ni mama, uonekane ni baba kama wenzako.
Sawa sawa.
Ushanaelewa vizuri? Ndio maana kuna wanawake hawazai, wanalia kila siku, wanawish kuwa na watoto. So linapokuja swala la Diamond na Mbosso ni baba na mtoto. Na huyo chawa sijui balozi wa nyumba kumi, sasa Baba Levo. Sasa kama baba unaungana na huyo balozi wa nyumba kumi au mzee wa kwenye nzengo pale kumshambulia mtoto wako, badala ya kusimama kifua mbele kucelebrate, kusherekea Mbosso karudi na EP kwenye mafanikio makubwa, wewe ndio unamtuma chawa kuvujisha video clip mkiwa studio wakati havikuwa kwenye mipango. Labda video clip kama hizo zingetoka, labda Mbosso amefariki dunia kama kumbukumbu, Diamond amefariki dunia. Ndio hivyo vitu waga tunavirekodi vinakaa
Kama kumbukumbu baadaye.
kama kumbukumbu. Sasa mnapokuja mtu katoa EP kali, mlitabiri hatarudi, atapotea kama Rich Mavoko, atapotea kama wale wengine mliowakwamisha, sababu mnajifanya nyinyi ndio madikteta, bila nyinyi watu hawa move. Kuna watu walipotezwa na Tip Top Connection, ndio wao kina Babu Tale hapo, kina Zedi Anto walipotea, kina Bidogi na wengine. Shana. Kwa hiyo bado hawa makritimba wapo. Tulikuwa zamani na ma DJ watangazaji ndio mameneja, lakini laana kama hizo leo zinawatokea. Kumbe walikuwa ni watangazaji hawana hata vyeti. Si wengi wamefukuzwa?
Wengi wamefukuzwa, yes.
Mbona wewe hujafukuzwa? Kwa sababu professional.
Wengi wamekaa pembeni.
Na walikuwa na majina makubwa.
Okay. Okay.
Majina yao makubwa yaliwalewesha na kusema Dudu Baya bila mimi asikiki. Ni kimbishi, anajifanya mbishi, hatupigi ngoma. Leo uko wapi? Mbona kumbe hata kwenye hisabati haupo.
Wengi wamechomolewa.
Wamefukuzwa.
Pending.
Sasa hizo ndio laana ulijimwamba fai juzi na juzi na juzi, sa leo ndio umezalilika, kumbe hata huna hata cheti.
Mungu anakuonyesha kwa.
Anakuonyesha. Na nilishasemaga kuna watangazaji kibao kwenye vyombo vya yanaokotwa tu mitaani na imetimia. So hata kwenye game yetu hizi lebo zote hizi, wasanii hatujasomea mziki, hiyo ni ukweli. Mameneja tulionao hakuna mwenye cheti cha mziki, tunaenda tu bora liende.
Okay. Okay.
Na ndio maana mameneja wanachokijua na kukiperform 100% wakiwa wana manage msanii ni kiki.
Okay.
Most of artists yani wanakaa Harmonize hapa, tukifanya jambo fulani mtafute Posh Queen au tutunge story na Kajala hapa kabla ya EP ya sijui Paula hivi na hivi hivi na hivi, umeshaelewa?
Okay. Tukimleta Kajala. Na unajua Kajala kila kitu
Ndio mameneja ndio wanachokiweza, tofauti na wenzetu Kenya, nani Uganda, sijui uende sijui Nigeria, uende South Africa, uende Ulaya. Ndio maana meneja akifeli tu kwenye kazi anafukuzwa.
Afukuzwa kazi.
Anafukuzwa kazi.
Okay.
Na wote wamesomea hivyo kazi. Ukiwakuta mameneja wakina Swizz Beatz, wakina Diamond wanaenda wakutana na kina Swizz Beatz. Muulize meneja wa Swizz Beatz au Ali Close, hajasomea hiyo kazi ya meneja, kasomea, anajua marketing.
Okay. Na ndio maana mameneja wao wanadumu na wanajua namna ya kufanya mziki vizuri.
Yes.
Sawa sawa.
Mwanamuziki kazi yake ni kutunga, kuingia studio, kurekodi, kupush. Management ndio inafanya kazi hiyo. Kutafuta masoko, management inafanya kazi hiyo. Ushanielewa? So sisi tunaenda tu kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana hawa jamaa Mbosso katoka kwetu hawezi kusikika, yani wanajifanya ni watabiri mamiungu mtu. So tukiishi hivi kila siku nasema hatuwezi kufika international kwa sababu game yetu imetawaliwa na chuki, wivu na roho mbaya. Na Mbosso alivyotangaza anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, Tulimwombea wenye mapenzi mema, na mimi niliamini Mbosso kama anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo inaweza ikawa shida, kwa sababu hata nikiwa Wasafi Mbosso alikuwa na tatizo sana la kuishiwa pumzi akiwa jukwani. Nafikiri la Mbosso ni shahidi, Diamond ni shahidi, meneja wake, ex meneja wake ambaye ni Ricardo Momo ni shahidi, Sallam SK ni shahidi kwenye hili, kwa sababu mimi nazungumzaga ukweli.
Ni shahidi pia.
Katika wasanii walikuwa wanapata hard time sana wakiwa jukwani kuperform, sauti inamsumbua, alikuwa ni Mbosso.
Okay.
Kwa hilo tatizo, ila sikujua kama ana ugonjwa wa moyo. Nimekuja kujua kama ana ugonjwa wa moyo kwa sababu tulikuwa kishuka jukwani, ambia mbona pale sauti hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa anatuambia hilo kutuambia ugonjwa wa moyo, ila tatizo la pumzi.
Pumzi kukata.
Yes.
Okay.
So swala la ugonjwa wa moyo tumekuja kujua, kila mtu ana siri zake. Amekuja kutangaza alivyojitoa Wasafi, ndio nikagundua kumbe ndio tatizo.
Kutangaza mwenyewe alivyoenda, yes.
Kwa hiyo sasa wakati anaumwa sikutamani Mbosso apotee kwenye mziki.
Okay.
Sababu mimi huwaga sina jealous na msanii yote. Kipaji kikubwa na kisapoti. Na nikiona kipaji kikubwa kama alivyo akina Ruby, kina Zedianto, akina Mbidogi wanapotea, huwagi inaniuma, ndio maana huwa nawaongelea. Wamefungwa midomo, lakini Konki Master uwezo ukamziba.
Sawa sawa.
Nikiamua kuunguruma na unguruma, dunia nzima inasikia.
Kabisa.
So mimi Mwenyezi Mungu kanituma kuwasemea. Kwa hiyo sikuwa mmoja wa watu tunaotamani Mbosso aendelee kuumwa, na ndio maana nilikuwa nafuatilia labda apelekwe India afanye nini ili arudi, kwa sababu ni hazina kubwa kwenye game yetu ya muziki.
Sawa sawa.
Na wasanii lazima tutambuane kwamba Dudubaya ni hazina kwenye muziki wetu. Mwana FA ni hazina, Zuchu ni hazina, Nandy ni hazina, Billnass hazina, Darasa, yani tunahitajiana ili tukompiti na mataifa mengine, twende kimataifa.
Sawa sawa.
Lakini inakuwa tofauti na sisi sasa, kwamba msanii akitoka kwa Tip Top Connection anazimwa.
Lazima.
Akitoka nani wa WCB anazimwa.
Okay.
Akija na kazi nzuri kama Lavalava kaja na EP yake kazindua tu kwenye yachi bonge la nani, watu imeuma, wanaweka mipaka, wanaweka kuta ili isifanikiwe vizuri.
Kwa maana ipi? Kwa maana hichi ambacho kinafanyika sasa hivi ni kumzima Lavalava.
Yes, wamekuwa wakimshambulia Mbosso, lakini pia sasa hivi sasa baada ya kuona na Lavalava kaja, sasa tena hiyo hiyo ndio inatumika. Yani jiwe moja linapiga ndege wawili na ndege watatu tena nilivyosikia kaingia Harmonize na Abby nyimbo yao.
Wawili. Okay, sawa. Yes, ameingia Harmonize na nyimbo yake hii aliyotoa juzi na bidada yule.
Ehe, Abby Chams, si ndio? Kwa hiyo hao watatu wote Mbosso, Lavalava, Harmonize. Kwa hiyo hii kiki ndio inafanya kazi zao zisizungumziwe, ibaki Power, Baba Levo na Diamond.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuuana nyinyi kwa nyinyi
Kwa maana Mbosso naye pia ametumika bila mwenyewe kujijua.
bila kujua. Yes.
Okay.
Walianza na yeye kwanza, ikiwa inawauma kwamba matarajio yetu dogo apotee yamekwama, na dogo walitarajia labda atatoka na power nyingine zisiwe kali, lakini Mwenyezi Mungu na miujiza yake kafanya nyimbo zote za Mbosso
Okay. Ameleta Viola, ameleta Merija, zote ziko juu.
zote ziko juu. Na ngoma hizi mimi nawaambieni ukweli wa Tanzania, tutaishi nazo mpaka mwaka unageuka kwa 2026, kwa sababu ni Bongo Flava pure, production kali, mashairi makali ya kuishi, hajaigaiga mapiano manini.
Okay.
Hii album itaishi.
Sawa sawa.
Lavalava alivyokuja naye EP yake igewe nafasi, msibane, itaishi. Tutaumaliza mwaka na watoto wawili.
Sawa sawa.
Ya Harmonize na Mchams sijaifuatilia.
Hata mimi sijaisikiliza bado.
Yes, sijaifuatilia.
Ila inaonekana ni ngoma nzuri kwa sababu kuna lugha ya Kiingereza mule ndani na Kiswahili.
Sijaifuatilia kwa sababu nyimbo yao ile nyingine ile mpaka ikaenda BET ile ni bonge, na ukisikiliza haraka haraka utajua ni Marekani hao.
Okay.
Bonge ya nyimbo na hapa big up. Sasa hii bado sijaipa sikio.
Sawa sawa.
Chanel hata video kama ameshoot sijaiona.
Sawa sawa.
Chanel, lakini kwa Mbosso na Lavalava tuwape nafasi ya maanko, tuwape nafasi. Diamond umeshafanya makubwa.
Sawa sawa.
Shanaelewa. Wape nafasi. Na ndio hayo mambo tunayosema kila siku. WCB kolabo zote za kimataifa Marekani unaimba wewe tu. Kwa nini usimtafutie Zuchu makolabo ya nje? Kwa nini Mbosso alikuwa pale?
Naye apasue kwenye anga zake.
Yes, Rayvanny alikuwa pale, makolabo ya nje hakuna. Mbosso alikuwa pale, makolabo ya nje hakuna. Lavalava alikuwa pale, hakuna.
Kwa hiyo ni wewe tu wa Marekani wanataka uimbe na wewe.
Hapo sasa.
Hawa wengine wote hawana uwezo wa kuimba.
Hao hawajui kuimba.
Hawezi. Kwa hiyo tunaita ule umimi, uselfish, kitu ambacho hatuwezi kufika.
Okay. Sawa sawa.
Hatuwezi kufika international kwa staili hii kwamba huyu katoka kwetu, katoa kazi yake tuizime.
Sawa sawa.
Hatuwezi kufika. Kwa hiyo ni kitu cha kuacha. Na mameneja walioparamia game ya mziki, mtu kauza zake mpunga Ifakara huko kaja kuwekeza kwenye mziki, mwingine kaokota pesa kule kawekeza kwenye mziki, they are not professional. Ndio hawa ambao Baraka the Prince katoka kwenye lebo yangu, nilitumia pesa zangu hizo hizo pesa tena unaenda kuonga kwenye media
Ili mradi asisikike.
asisikike, unanunua watu kuwapa mabando waponde waponde, akiwa hata live kwenye TV, kwenye radio,
Okay. Watu wanaanza kumsema vibaya.
wanaanza kutuma comment ili mtangazaji, na unakuta na huyo mtangazaji kanunuliwa kwamba zisome hizo, kwa sababu
Okay. Na yeye anasoma zile comment mbaya, hasomi comment nzuri.
yes, kwa sababu ngoja ni hizi radio hizi Lidevi hawezi kudi hizi radio mimi nimezaliwa kwenye muziki, hizi radio hazijazaliwa hizi.
Eh. Eh. Okay.
Mimi radio ambazo nazaliwa kwenye muziki zipo Radio Tanzania, Radio 1, Radio Free Africa.
Enzi zenu hizo sasa.
Yes.
Okay.
Hizi zingine haziko. Kwa hiyo hamwezi kunizidi ujanja.
No?
Sisi radio hizi
Kwa maana unaelewa michezo yote inayochezeka hapo kati.
michezo yote, yani michezo yote kwamba wanavyofanyaga kwamba mtangazaji huyo huyo ananiita mimi interview kinafiki. Na ndio maana mimi sitakagi interview zao.
Okay.
Mimi Mbengo TV mkinitaka interview, si muda wote tu hoya njoni.
Bye. Yes.
Lakini kuna radio kubwa tu hapa nilishambia marufuku. Sitaki kuona simu yenu ya interview hapa. TV kubwa marufuku.
Ah.
Hata Wasafi juzi kati hapa alimtuma Mchaga OG kwenye refresh, nikamwambia sitaki interview. Kwa sababu najua unafiki. Unakuta huyo huyo mnaniita interview ya kinafiki, huyo huyo mtangazaji na huyo program manager walishapaga, alafu na bado walishalitoa kwa watu wa COVID.
Eh. Alishapanga. Na hela alishapewa.
Alafu mimi na hela walishagewa. Alafu mimi na ngoma labda mpya inatambulishwa pale kinafiki. Alafu mbona cheka.
Mwisho wa siku unakuja kufanya vitu vya hovyo.
Alafu zinakuja comment mzee 1000.
Zote hizi za kukuponda.
Ngoma ya kawaida kabisa.
Hatumtaki Dudu Baya, aache vijana.
Hatutaki hiyo ngoma, sio waachie vijana, umepitwa na wakati sijui. Kwa mwanangu hiyo interview yenyewe unatoka pale wa baridi.
Mbaya hiyo.
Yaani
Unatoka akili iko hivi.
unakuwa umepigwa yani.
Changanyikiwa.
Unajua zile kaka kaka yani meno hayapo, kidevu kimepinda, macho.
Umepigwa za uso nyingi sana hapo hujui zimetokea wapi.
Wamekuachia masikio tu ya kujisikia zile comment. Sasa nataka ujinga kama.
Hiyo ni mbaya sana.
Kwa hiyo hii michezo manko zangu hawajui, na mimi najua.
Elewi nini kinaendelea.
Kwa hiyo hii michezo inabidi tuiache.
Kabisa.
Inabidi tuiache, tugane nafasi.
Kabisa.
Muziki kama ninavyosema siku zote ni sawasawa na mgawa.
Okay.
Ni sawasawa na mgawa wa chakula.
Okay.
Wateja ni wengi na wanahitaji vyakula tofauti tofauti. Kuna siku ya vyakula vya Kiswahili, kuna siku ya vyakula vya baharini seafood, tangazo liko pale, kuna siku ya biriani, kuna siku ya pilau. Shanaelewa? Kuna shanaelewa. Kwa hiyo ili watu wale flavor tofauti, na muziki ni chakula cha ubongo na mwili. Sababu mtu anavyocheza muziki ni mazoezi. Ndio maana watu wanavyofanya mazoezi wana sweat.
Mazoezi. Wanasweti na wakicheza muziki wanasweti.
Yes, wana sweat.
Yeah.
Akili inakaa level. Kwa hiyo ni chakula.
Okay.
Sasa mtu hawezi kula chakula hicho hicho, kula kumsikiliza Diamond kila siku haipo dunia nzima.
Ni uongo.
Kumsikiliza Alikiba kila siku haipo. Kwa hiyo haipo hiyo.
Kumsikiza Harmonize ni uongo pia. Ni lazima tuchanganyikiwe.
Na ndio maana sasa hivi muziki umehamia, yes, muziki sasa hivi umehamia mitaani.
Tusikize Jay Melody.
Ukiwakuta unaona sasa hivi watu wakipaki hata sehemu ya baa hivi kwenye Malika Store. Kila mtu kwenye gari sasa hivi ana ile speaker. Uongo kweli?
Speaker, yes.
Sio vi speaker zile kubwa za kubeba kubwa, acha hivi vidogo.
Speaker zile ambazo za kubeba hivi. Eh.
Haya makubwa kila mtu analo kwenye nini?
Analo kwenye gari.
Kwenye gari. Anaweka Bluetooth, anatembea zake kwenye gari, mzee anasikiliza ngoma zake.
Kama zinazoeleweka.
Ushanaelewa?
Hapo nimekuelewa.
Ukikaa sasa hivi kwenye bata Bahari Beach hapo waga nakaa, unakuta watu karibu 10, kila mtu ana ile speaker. Ah bwana, inaboa, mtu anaingia kwenye gari anashuka na ile speaker anaweka.
Mtu ana speaker yake anaweka nyumbani.
Yaani unakuta watu wamekaa meza ile kule wana speaker yao.
Nakula na speaker yao.
Kule wana speaker yao, kule wana speaker yao.
Kila mtu ana speaker yake.
Na watu wako kwa nini? Kwenye Bluetooth, kwenye nini? Kwenye YouTube.
Kabisa.
Wanakula ngoma. Sasa wewe wale wanasikiliza muziki mwingine, wale kule wengine Wale kule mwingine. Sasa wale kule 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 wewe wakusikiliza wewe tu.
Unataka usikilize mtu mmoja.
Eti haipo hiyo.
Kweli hiyo?
Kwa hiyo mtu anayeamini ni mimi tu, ni bingwa mimi tu, huyo ni taila ambaye
Hiyo tunaenda kwa Diamond, anajiamini kwamba yeye ndo anahitajika kusikilizika sana kuliko watu wote.
yani huo ni utaila uliopitiliza na ni kuingia kwenye sanaa ambayo huijui.
Okay.
Ndio maana mimi waga nasema mziki hauna bingwa. Mziki ni kupeana wakati. Ndio maana kuna top 10, nyimbo ya huyu inaingia namba 10 inaenda 1, namba 1 inashuka, zinapishana. Kuna top 20, kuna Billboard 100 Ulaya huko Marekani, nyimbo 100. Sasa unaweza ukakuta eti nyimbo 100 zote ni za Chris Brown, za Rick Ross.
Haiwezekani. Hapa lazima zije za Rick Ross, unakuta za Rihanna kati hapo.
Ushaelewa vizuri?
Unakuta Cardi B hapo kati.
Yes, ndio maana mziki una billions of fun, billions of people. Unahitaji flavor tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Ukilitambua hilo, huwezi ukawa na wivu na EP ya Mbosso. Unatakiwa umpongeze kama mimi ninavyotoa big up.
Kwa maana hichi kinachoendelea sasa hivi tunaweza tukasema ni wivu.
Ni wivu walitegemea huyu wivu, yes.
Diamond anamwonea wivu Mbosso.
Ni uchawi pia.
Okay.
Sababu wivu unaanza na uchawi.
How?
Line mimi naweza ni jirani yangu, si ndio? Au ni mdogo wangu. Na kuona tu unanipenda sana, unanisaidia. Lakini msaada wako unaonipa mimi mchana si appreciate.
Okay.
Mimi roho yangu mbaya, wivu wangu na chuki zangu juu yako zinanifanya mimi nikuombee mabaya kila siku. Na nikishindwa sana kwenye kukuombea mabaya kwa shetani wangu, kila siku nakuombea mabaya na kuona una afya njema, unapiga mitikasi yako fresh, unaingiza kipato, kila kitu kinaenda kimenyoka. Baada ya hapo watu ukinipa pesa ya kunisaidia nikikomba pesa, kumbe na kuomba pesa ya kwenda kwa mganga, kumbe ndio umenipa nauli ya kwenda Sumbawanga, na naweza kuiba hata nguo yako ndio nikasafiri nayo, au kanipa nguo bwana, hii hapa na kuachia, kumbe mimi hiyo nguo ndio natembea nayo kwenda kukuzuru.
Kuondoka nayo. Kuondoka nayo.
Kwa hiyo watu wote wa namna hiyo, mtu hajakufanyia ubaya lakini unamwombea mabaya, huwaga wanamiliki roho za chuki, wivu na roho mbaya. Alafu baada ya hapo akivuka tu kidogo ndo anaingia kwenye uchawi, kuloga na kuua. So unavyoona Mbosso anafanya vizuri, tunatakiwa tu appreciate.
Ni kweli, ni kweli.
Dogo katoka kwenye kuumwa ugonjwa wa moyo, Mwenyezi Mungu kamsaidia apate riziki, anatuburudisha kila tunakopita. Kwani tusi appreciate? Lava Lava huyu hapo kaja na EP kali tukaizindua kwenye yachi fresh kabisa, nimeona Bite Gang. Kwa nini wewe